Ambayo yamekataa kwenda, yale maneno ambayo Joshua aliongea, yale maneno ambayo aliongea laana, kupitia kwa damu ya Yesu, ukitumia yanaenda kwa jina la Yesu. Hata kama walitolea sacrifice, through the blood of Jesus, hizo laana zitakatika through the blood of Jesus. Maneno, maagano iliyowekwa yatakatika. Miaka mingi upate ujasiri wa kuendelea, upate ujasiri wa kuhubiri Injili, upate ujasiri wa kupata kazi in the mighty name of Jesus. Amen. Hiyo neema iko. Nataka ukuwe spiritual. Tunapoongelea Holy Communion, nataka uvuke hiyo namba ingine, uanze kuwa spiritual, uanze kuelewa ile ambayo inasema watu ambao wako physical kwa kanisa wanaweza kukusumbua sana. Yamekaa haitaki kutoka, mpate uhai katika jina la Yesu. Wale watu wanaota ndoto mbaya, ndoto za kukimbizwa, spiritual husband, spiritual wives, na nyoka na nguruwe zinakuja kutembelea na umbwa, roho ya umalaya ya umbwa. Hakuna mambo mengi, si unaota ndoto. Utaota tena ndoto mbaya, utaota ndoto mzuri kama Yusufu, kama Danieli, watu ambao waliota ndoto mzuri, ndoto za mafanikio, ndoto za kunawiri, ndoto za kuibuka. Hizo ndoto zote through the blood of Jesus tunapoitumia, ndio maana tuliambia hawa watu wanaenda kutumia damu ya Yesu upokee uhai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yaende katika jina la Yesu. Anasema yeyote anatumia anapokea uhai, hakuna kwenda hospitali. Hautamani vitu vingine za kidunia. Anasema ya kwamba mwili wangu ndio chakula cha ukweli. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hey! Chakula cha ukweli, mwili wa Yesu. Na tuna 11:24-31. Hizi ndio nitakuwa natumia nikihubiri, nikiendelea kusafisha kabisa. Wakorintho wa kwanza, pasta, mtakuwa tayari, sisi ndo tunasahau, sisi ndo mkinikumbuka. First Corinthians chapter number 11 number 23 24. Akashukuru Mungu akamega mkate akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe cha divai akisema, hiki ni kikombe cha agano jipya kiliothibitishwa kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnapofanywa kwa kunikumbuka. 28 nasema basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo anywe kikombe hicho. Sasa Paulo alikuwa anaongea, anaambia Wakorintho, lakini Mathayo, ukisoma Mathayo iko na imeweka wazi. Yesu hata hajaongea mambo ya kuchunguza ukweli. Bwana sasa wewe pia urudie nyuma yangu, alafu nyinyi ambao mmekuja kwa madhabahu na nyinyi upokee, alafu utaniambia hitaji gani. Naona vile unataka utaniambia na hitaji gani uko nayo, nini ungependa Mungu akufanyie, utaniambia. Wacha kujifanya ati wewe uko sawa. Shika umetukana watu. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Bwana kila makosa ambayo nimefanya. Bwana nitakase, ukaponye roho yangu, ukaponye nafsi yangu. Kuanzia leo namkataa shetani. Bwana Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka, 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 nimeokoka. Nisaidie Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeamini. Baba, kwa jina la Yesu, kama vile wamesimama hapa na kwa wale wengine, tenda mema kwa maisha yao, kwa wainue, ukatende makubwa Ukawabadilishe mioyo zao in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Kuongelesha baadaye. Inaweza mambo yote. Damu ya mwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaponya magonjwa yote. Damu ya Yesu pale. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika Bwana unaweza mambo yote. Simama tu hapa. Yaweza. This is the blood of Jesus. It's your blood, God. In the mighty name of Jesus. Wamesema tukifanya hivi tunakumbuka kufa kwako, kufufuka kwako. Naomba ya kwamba watumishi wako wanaposerve, wanapopokea wale wanapokea, neema kubwa ishuke, watu wafunguliwe milango, wanayetaka kwenda nje majuu waende, wanayetaka ndoa wapokee, vitu vingi zikafunguke. Bwana, kwa jina la Yesu, ninaipatia roho ya uzima, roho ya kutakasika, roho ya marriage, roho ya kuzaa, utasa upotee, magonjwa yapotee. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe. Amen. Amen. The blood of Jesus. The blood of Jesus. In the blood of Jesus. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu kabisa. Sema neno Bwana. Damu ya Yesu Bwana. Hiyo damu ya Yesu. The blood of Jesus. Hey. The blood of Jesus. Yatera kataba. Kabisa, kabisa. Damu usafishe kabisa. Hiyo damu Bwana. The blood, the blood. Yesu damu. Hiyo damu ya Yesu. Najua umejitakasa vyema. Katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 24, akashukuru Mungu akaumega mkate huo, ndio akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili. Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwili wako, na umesema mwili wako uko na nguvu ya uponyaji. Tunapoutumia ulete afya, ulete umuhimu katika maisha yetu. Afya, magonjwa itoroke, kisirani viondoke, laana zivunjike in the name of Jesus. Tushiriki wote sasa. Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe cha divai. Kila mtu ashike sasa. Hivyo hivyo baada ya kukula akatoa kikombe cha divai akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivyo kila mnapofanywa kwa kunikumbuka. Tushukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, damu yako, damu ambayo inaosha dhambi, damu ambayo inaleta uhai, uhai wa mwili, visirani ziondoke in the name of Jesus. Kila mtu ashukuru. Hakuna Mungu kama Baba. Yesu. Chochote kiliondolewa, kila maneno yalisema, kila maneno yaliongea, chochote kilipangwa, hiyo roho tulinyesha moto, hiyo roho itakuwa msako, masaku ikamate, hiyo mapepo, hiyo maroho, hata kwa